Salamu. Mapema ya mwezi uliopita tulimsikia Spika wa Bunge la Tanzania Job Yustino Ndugai akitoa kile alichokiita mwongozo kuhusu bunge kunifutia mshahara na posho za kibunge ambazo kila mbunge hulipwa kila mwezi. Katika mwongozo wake huo, Spika Ndugai alieleza sababu ya kunifutia mshahara na posho za kibunge kuwa ni kutokuwepo kwangu bungeni bila ruhusa ya spika. Leo napenda kuthibitisha kwamba uamuzi wa bunge kunifutia mshahara na posho zangu ulifanyika kabla hata ya Spika Ndugai kuombwa na kutoa mwongozo huo. Ndiyo kusema kwamba bunge la Spika Ndugai na katibu wa bunge. Watanzania wenzangu na marafiki wa haki popote mlipo, salamu. Mapema ya mwezi uliopita tulimsikia Spika wa Bunge la Tanzania Job Yustino Ndugai akitoa kile alichokiita mwongozo kuhusu bunge kunifutia mshahara na posho za kibunge ambazo kila mbunge hulipwa kila mwezi. Katika mwongozo wake huo, Spika Ndugai alieleza sababu ya kunifutia mshahara na posho za kibunge kuwa ni kutokuwepo kwangu bungeni bila ruhusa ya spika. Msimamo wangu hautayumba. Kama risasi 16 za watu wasiojulikana waliotumwa kuniua hazikuninyamazisha, kuninyang'anya mshahara wangu na posho za kibunge hakutaweza kuninyamazisha. Kama kuninyima stahili yangu ya fedha za matibabu na za kujikimu hakujanipigisha magoti kwa watesi wetu, kuninyang'anya mshahara wangu na posho za kibunge hakutanibadilisha msimamo kwenye masuala ya msingi ya nchi yetu. Hata hivyo, nina wajibu wa kuonyesha uovu na uharamu wa vitendo hivi kwa wananchi na kwa dunia nzima na kudai haki itendeke. Mshahara na posho za kibunge ambazo kila mbunge hulipwa kila mwezi sio fadhila za Rais Magufuli na CCM, bali ni haki ya kikatiba na kisheria. Kwenye hili msimamo wangu hautayumba. Kama risasi 16 za watu wasiojulikana waliotumwa kuniua hazikuninyamazisha, kuninyang'anya mshahara wangu na posho za kibunge hakutaweza kuninyamazisha. Kama kuninyima stahili yangu ya fedha za matibabu na za kujikimu hakujanipigisha magoti kwa watesi wetu, kuninyang'anya mshahara wangu na posho za kibunge hakutanibadilisha msimamo kwenye masuala ya msingi ya nchi yetu. Hata hivyo, nina wajibu wa kuonyesha uovu na uharamu wa vitendo hivi kwa wananchi na kwa dunia nzima na kudai haki itendeke. Mshahara na posho za kibunge ambazo kila mbunge hulipwa kila mwezi sio fadhila za Rais Magufuli na
Nani aliyemteka Mohamed Dewji? Nani aliyemteka Roma Mkatoliki? Nani aliyemteka mwandishi Azory Gwanda? Hao wanaosema Tundu Lissu arudi sasa Tanzania, wasubiri kwanza, wasubiri kwanza. There is work to be done. There is work to be done. There is work to tell the world that our government has departed from our international obligations. Hatuwezi tukasemea Tanzania kwa sababu ukisemea Tanzania utapotezwa. Tumekuwa serikali ya kupoteza watu. Tumekuwa hatuna tofauti na serikali ya Idi Amin iliyokuwa inapoteza watu. State Research Bureau, hakukuwa na kitu kinaitwa SRB ya Idi Amin. We have become a nation with murder squads. Nani aliyemteka Mohamed Dewji? Nani aliyemteka Roma Mkatoliki?
Freedom of speech and mind is not of importance anymore. The government will think for you. If you decide that you wish to think, express your own mind, the government will beat the daylights out of you. And that's what they're trying to show. You have two types of leaders. You have a leader who leads, And then you have leaders who instill fear. What is being done currently is an installation of fear in the people of Tanzania. When government reaches a point where it can only lead through the installation of fear, it has lost the moral right to lead its people. We have an electoral process, which if followed, if the people want you, they will elect you. It is supposed to be by the ballot, not by the bullet. And effectively what the people of Tanzania are being told right now is that their opinions, their ability to express their freedom of speech and mind.